Katika kikao kilichoandaliwa katika ubalozi wa Kenya jijini London, Rais Ruto alizungumza na mamia ya Wakenya wanaoishi Uingereza. Aliwatambua kama mabalozi wa taifa na kusisitiza kuwa serikali inatambua nafasi yao muhimu katika maendeleo ya taifa. Aliahidi kuimarisha huduma za serikali kwa Wakenya waishio nje, ikiwa ni pamoja na urahisishaji wa upatikanaji wa hati za kusafiria, msaada wa kibalozi na fursa za uwekezaji nchini. Rais Ruto alikumbana na maswali kuhusu uchaguzi wa mwaka 2027 na iwapo kampeni za mapema kutoka kwa baadhi ya wanasiasa wa chama chake zinapotosha ajenda ya maendeleo. Alionya vikali dhidi ya siasa za mapema, akiwataka viongozi wa serikali kujikita katika utekelezaji wa sera za maendeleo.
We have a country to look after. I did promise that I will lead from the front. I want to tell you, I will lead from the front. Yes. Because I have a job to do. I told you, it's not always that you get an opportunity to be president. And it is my responsibility to make a difference. Tough as the choices are, difficult as the decisions are, I will make those decisions so that we can move the country forward. Because if I don't, we will mark time. I mean, for me, many people tell me, oh, you should not have made too many difficult decisions in your first term. You should have waited so that you can do them in your second term. My friends, if I can do it in 5 years, why do I need to wait for 10 years?
Licha ya kuongezeka kwa joto la kisiasa nyumbani, Rais Ruto alisisitiza kuwa mafanikio ya maendeleo hayawezi kufikishwa bila mshikamano wa viongozi na uwajibikaji kwa pamoja. Alikumbusha hadhira kuwa siasa ni chombo cha kuwahudumia wananchi, si nafasi ya kujinufaisha binafsi. Nikiripotia Dira ya Tandao, jina langu ni Emmanuel Barasa.